Hapa ni Ikulu Chamwino, Dodoma, mahali ambako mwaka 1973 baba wa taifa, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipatangaza kuwa makao makuu ya nchi hii. Yaani hapa ndipo shughuli nyingi za kitaifa zitakuwa zinafanyika. Tangu wakati huo mambo mengi yamepita, mambo mengi ya kihistoria yamekuwa yakitokea, na hivi sasa makao haya makuu yanajengwa upya, yanapewa sura mpya, yanatiwa vionjo vipya, na bila shaka baada ya muda wengine wamepeleza kwamba huenda ikawa ni ikulu kubwa na bora na nzuri labda kuliko yoyote nyingine duniani. Kwa hiyo karibu mtazamaji wangu katika kipindi hiki cha leo cha mazungumzo. Wala haya hayatakuwa maswali kiasi, itakuwa ni mazungumzo zaidi kati yangu na Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita. Kwa hiyo karibu popote pale ulipo mtazamaji wangu katika mazungumzo haya rasmi ambayo nayafanya leo hii na Mama Samia ili kuweza kufahamisha kwa undani baadhi ya masuala mbalimbali ya kitaifa ambayo yataweza kupa mwanga zaidi wa kile ambacho anahitaji katika uongozi wa taifa hili. Karibu mama.
Bwana Tido.
Naam, habari za siku? Njema tu.
Mzima.
Mzima, si wewe?
Siku.
Salama, habari za siku nyingi.
Njema, njema.
Unaendeleaje? Pole.
Alhamdulillah.
Na kuona unazidi kuchangamka.
Tunakwenda.
Mambo mengi. Nasikia mlikuwa kwenye kupiga kura leo.
Tuko hapo nje kwenye tawi.
Ndio. Sasa ile ndio tawi lako. Ulipokwenda sasa nani alikuwa mwenyekiti?
Mwenyekiti wa shina.
Ukawa mjumbe tu.
Mimi mjumbe, nikakaa kwa wajumbe.
Shughuli ndio hizo. Sasa karibu mwaka mzima huu tangu umechukua urais.
Ndio. Na leo ni mwaka haswa wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Aha, ndio.
Urais ulishapita.
Ulishapita. Sasa tukizungumzia urais, Umeshauzoea au hauzoeleki huu?
ndio. Hauzoeleki.
Kweli?
Hauzoeleki. Mambo ni mengi. Sidhani kama kuna fundi anaweza kusema mimi fundi kwenye nafasi ya urais.
Ndio.
Sijui. Au labda mimi kwa sababu ya ugeni ndio mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Lakini sidhani kama unazoeleka.
Pilika pilika zimekuwa nyingi.
Kabisa kabisa.
Ndio. Sasa labda nikuchukue tu kidogo nyuma. Kama ulivyosema mwaka mmoja tu sasa. Ulishtuka hivi pale ulipoambiwa Mama Samia, nafikiri sasa inabidi uliongoze hili taifa?
Mshtuko lazima.
wa aina gani? Hebu Ujaribu kueleza ulikupata vipi? Labda hebu tupe kihistoria kidogo.
Unajua Bwana Tido,
Tena ulikuwa kwetu Tanga.
Mshtuko haukuwa kubeba yale majukumu.
Ndio. Ndio.
Mshtuko ulikuwa kwenye lililotokea lilonifanya nibebe yale majukumu. Kuondokewa na rais ambaye yuko madarakani.
Ndio.
Ule ni mshtuko nadhani haukuwa kwangu tu, hata kwa wananchi wengine wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa ni mshtuko mkubwa sana.
Ndio.
Lakini kwa kazi zilizokuwepo si mshtuko mkubwa kwa sababu si nilikuwa makamu wa rais na nilikuwa namsaidia kwa karibu mheshimiwa rais.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kazi nilikuwa nazifahamu fahamu.
Kabisa. Sasa labda haraka haraka tu kwamba ujifunza nini, lakini pamoja na kwamba ulikuwa makamu katika kipindi hicho kama ulivyozungumza.
Ndio.
Ulijifunza nini kwa Mheshimiwa John Magufuli?
Nilichojifunza kwanza kusimamia nidhamu ya kazi.
Ndio.
Kusimamia nidhamu ya kazi, lakini pili kwamba kuwe na tija katika kufanya kazi.
Yeah.
Kwa lugha nyingine tunasema deliveries.
Yes.
Wale watumishi wa serikali lazima watoe tija.
Ndio.
Na ndio maana marehemu alikuwa mkali sana kutaka kuona matokeo yana kinachofanywa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kile na mimi kilinipa mafunzo pia.
Ndio. Yeah. Kwa hiyo nadhani una chochote ulichokichukua hicho katika huo ukali ambacho sasa unakimbizana nacho.
Unajua Bwana Tido, ukali unaweza ukawa wa maneno, unaweza ukawa wa vitendo.
Ndio. Yeah.
Kwa ukali wa maneno unaweza nisiwe nao.
Yeah.
Lakini kuna njia unazungumza na mtu anakuelewa kwamba sasa mama amekusudia Kuzungumza kitu.
Ndio. Amekusudia. Na hasa marehemu alikuwa na miradi mingi.
Ndio.
Na ilimaanisha kwa sasa kuingia kwenye ulipochukua uongozi, ina maana ya ile yote ilikuwa ni ya kwako. Changamoto zipi ambazo hii miradi mikubwa umekutana nazo na bado unakutana nazo?
Kwa hiyo kwenye miradi tuseme ilikuwa miradi ya kwetu.
Yeah.
Kwa sababu nami nilikuwa kwenye awamu ya 5.
Yeah.
Na kupanga ile miradi na utekelezaji nami nilikuwemo.
Nilikuwemo, yeah.
Kwa nilikuwa najua miradi inakwenda vipi. Lakini changamoto kubwa ni kwamba ukubwa wa miradi na uwezo wetu wa ndani ndio changamoto. Na kwamba ile miradi tulikuwa tunaiendesha kwa mikopo.
Yeah.
Sasa na wakati ule mkopo ambao tulikuwa tunapata na hali ya maradhi na kwamba mashirika ya kimataifa ya fedha yalishatengeneza mipango yake Kwamba kwa Tanzania tutatoa pesa mwaka huu hizi hizi hizi, kwa hatukuwa na nafasi.
Ndio. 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 Yeah. Ndio.
Kwa ile miradi tulikuwa tunaendesha kwa fedha za mikopo. Ambao ukitafsiri ni kwamba kama nakwambia Bwana Tido nikopeshe na kwenda kununua kitu.
Ndio.
Kile kitu nimekinunua kwa pesa zangu, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu nitakulipa.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana ni changu.
Ndio.
Ehe.
Ndio.
Kwa hiyo tumeijenga kwa pesa zetu, lakini tulikopeshwa.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo sasa tatizo ni itaendeleaje?
Kweli.
Itaendeleaje? Lakini nashukuru Mungu.
Na bado unafikiri ni miradi ambayo ina tija na unakubaliana nao binafsi?
sana Bwana Tido, Tunapozungumza kwa mfano suala la biashara ndani ya Afrika.
Ndio. Ndio.
Si tumesaini ule mkataba wa biashara huru ndani ya Afrika.
Ndio.
Biashara huru ndani ya Afrika maana yake ni kuwa na njia za usafiri.
Ndio.
Kuwa na njia za usafiri, muwe na reli itakayo kwenda haraka, muwe na bandari itakayo clear mizigo haraka, muwe na barabara nzuri, malori yatapita kwa haraka, muwe na umeme wa kutosha, muweze kuzalisha na kuuza kwa wenzenu.
Yes. Ndio. Ndio.
Lakini hata hizo reli zinakwenda na umeme, muwe na umeme wa kutosha. Kwa miradi yote ile ambayo tulianza awamu ya 5 ina maana sana kwenye hili wimbi la 4 la mapinduzi ya viwanda.
Mheshimiwa Rais, kuna kitu tu nikuulize kiasi. Ulikuwa safarini Marekani hivi karibuni?
Ndio.
Na vyombo vya habari kule vikakukariri kwamba umesema hukuwa na ukaribu hivyo na Mheshimiwa Rais marehemu. Labda ulifafanue hili.
Kama walikariri hivyo ni makosa. Unakuwaje makamu wa rais alafu usiwe karibu na bosi wako, rais wako?
Ndio. hapo, Ndio.
Kwa hiyo ile jawabu linajijibu lenyewe hivyo.
Ndio. Sawa sawa. Nafikiri hilo limekaa vizuri. Lakini sasa nikuulize Mheshimiwa Rais. Wewe ni mvumilivu namna gani? Maana mwenzako alikuwa mvumilivu ingawa wakati mwingine kama ulivyosema alikuwa mkali. Wewe una uvumilivu wa kiasi gani? Hasa zinapotoka kauli ambazo unafikiri hukubaliani nazo?
Kuwa mkali si kutokuwa mvumilivu.
Yes.
Marehemu alikuwa mvumilivu.
Yes.
Kwa sababu kama unakumbuka wakati wake tena yalikuwa anasemwa mengi zaidi kuliko nilivyosemwa mimi ndani ya kipindi cha mwaka mmoja.
Ndio.
Lakini aliyavumilia yote.
Ndio.
Na akafanya kazi vizuri.
Ndio.
Lakini inapobidi uwe mkali, unakuwa mkali.
Yeah.
Sasa tunapishana kwenye degree ya ukali.
Yeah.
Na ukali wa mwanamke na ukali wa mwanamume tunapishana hapo.
Yes.
Lakini kwa uvumilivu kama rais lazima uwe mvumilivu.
Kwa pamoja na hali ilivyo hivi sasa, lakini bado watu wanahisi kwamba hakuja kuwa na uhuru wa vyombo vya habari sana. Bado unahisi kwamba sasa wanahabari kweli wanajiachia na wanafanya kazi yao ilivyo, au unadhani kweli kuna wasiwasi wa uoga hata kama kwamba ni mawazo yako binafsi?
Sijui, siwezi kuingia ndani ya vyombo vya habari. Lakini kwa upande wetu serikali tumejitahidi kutoa huo uhuru.
Yeah.
Kwa sababu huko nyuma walikuwa wanalia, kuna vijiti vya mkononi vimeshikwa.
Yeah.
Nilipoingia mimi mara tu nikaviachia.
Ndio.
Na nikasema kwamba mimi waandishi wa habari wakisema, wakitoa dosari ya serikali, wananionyesha kosa liko wapi.
Yeah. Yeah. Yes.
Nilirekebishe ili niende vizuri. Lakini baadaye kukaa kuna kelele za magazeti tumeachia.
Ndio.
Sasa wanaposema hawako huru, inategemea definition ya uhuru.
Yeah. Yes, yes.
Kwa wao uhuru wa waandishi wa habari maana yake nini? Waseme wanavyotaka bila kufuata sheria au ni nini? Kwa sababu kuna sheria zinawaongoza, zilizopo zinawaongoza.
Yeah.
Kwa hiyo kama mtu anafanya kazi zake lakini anafuata sheria, Sisi haitusumbui.
Ndiyo.
Lakini kama anavunja sheria, na yeye kuvunja sheria ndio uhuru wenyewe, Sasa hapo uhuru haupo.
Ndiyo.
Hakuna uhuru, sio mipaka.
Mheshimiwa Rais, wewe unachukia au unafurahia vipi pale unapoona kwamba huyu anafanya kitu cha kujipendekeza?
Kujipendekeza? Kujipendekeza ina tafsiri nyingi Bwana Tido. Kwa sababu mtu anaweza akajipendekeza, hana analolifanya la maana.
Ndio. Ndio.
Lakini anakuja tu anajipendekeza.
Ndio.
Sasa huyo mtu unamrekebisha mara moja.
Yeah. Kuna hizi kauli watu kwamba viongozi hao wako ambao umeweka madarakani, viongozi wa wilaya, kila mtu atakayesimama, unajua hili Mama Samia, hili Mama Samia, hili Mama Samia. Sasa watu wanasema hawa wenyewe hawana mawazo yao, au katika kufanya hivi ni kutaka tu kujionyesha kwamba mpaka wengine wamefika siku hizi hatua za maneno ya mjini, mama kwa kupiga mwingi, mradi zimefika hadithi hizo sasa. Wewe unapoyasikia haya mengine, unapomuona unasema huyu kweli au huyu ananivika kilemba cha ukoka tu?
Nadhani umeliweka vizuri. Kuna waina nyingi wa hao.
Ndio.
Kuna wale anayesema naye asikike kasema.
Ndio.
Lakini kuna anayesema akikusudia
Ndio.
kulisema lile ambalo Mama Samia amesema.
Ndio.
Au Mama Samia amefanya, anawaambia wananchi Mama Samia amefanya.
Ndio.
Lakini kuna yule ambaye anasema naye asikike kasema, lakini yeye mwenyewe hana analolifanya.
Yeah.
Sasa kuna mitizamo miwili hapa. Kuna mitizamo kwamba mtu anataka kusema aeleze kwa watu kilichofanywa na serikali.
Ndio.
Na serikali maana yake ni nani? Ni kiongozi wa serikali. Kwa maana hiyo ni Mama Samia. Sasa kama kweli yamefanyika yanayosemwa, mimi sioni ubaya kuambia wananchi kwamba serikali yenu imefanya 1 2 3 4 5, lakini kwa sababu kiongozi ni Mama Samia, Mama Samia kafanya. Kama itakavyosema Uhuru Kenyatta kafanya, Kagame kafanya, unaona hivyo.
Yes.
Lakini kuna jengine la kisiasa, propaganda zipo nazo. Mtu anasema tu Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia kwa mapenzi tu labda kumuuza kiongozi wake.
Ndio.
Lakini sasa inakuja kwenye tafsiri tofauti. Mwingine anasema hawa nao chawa wanajipachika pachika huko kwa Mama Samia. Kwani lazima wamsifie? Kwani lazima waseme? Kwani hatuoni? Sasa na hilo nalo lina sura mbili.
Kumbe haya chawa pia unasikia. Mimi sikujua.
Sasa hayo yana sura mbili. Kuna wale wanaosema kwa wivu.
Ndio.
Kwamba kwani lazima waseme sikafanya tumeona?
Ndio. Yes.
Lakini kuna wale wanaosema kwamba so what? Unaona? Lakini kuna wanaosema hiyo ni kujipendekeza. Inawezekana wana mambo yao wenyewe watu kwa watu na kuna mambo pia. Sasa mimi naweza kusema mambo mawili kwa kulifunga hili.
Ndio.
Kwamba panapofanywa zuri lazima zuri lisemwe. Na watu ndipo watapojua. Sisi ni viongozi wa kisiasa.
Ndio.
Mwisho wa siku tunategemea kura.
Ndio.
Kwa hiyo panaposemwa zuri, panapofanywa zuri, watu lazima waliseme ili wananchi walisikie zuri. Lakini panaposemwa tu hakuna kilichofanyika, wananchi waseme kwamba bwana mnamsifia tu huyu mama, hakuna alichokifanya hapa.
Kama sasa hivi tayari watu wameanza kuzungumza mama safari kila kukicha kwa barabarani.
Ndio. Ndio.
Unayasikia haya?
Nasikia.
Na majibu yako atakuwaje kwa hawa wanaosema mama kila kukicha kwa barabarani?
Nadhani wafanye tathmini ya safari zenyewe.
Yes.
Wafanye tathmini ya safari zenyewe. Kwa mfano, nilipoingia tu nilifanya safari Kenya.
Ndio.
Kwenda kusalimia majirani na kujitambulisha kwamba jamani mimi ndio mpya huku. Lakini nilipokwenda nilikuta changamoto za biashara.
Ndio.
Kuna vikwazo kama 64 vilivyozuia biashara. Wote ni mashahidi. Tulikuwa malori yanakaa mwezi mzima mpakani Kenya na Tanzania hayapiti. Kulikaa vifaranga pale mpaka vikamuliwa kuchomwa. Sijui kulikaa mahindi mpaka yakaota sumukuvu. Sijui, lakini nilipokwenda tukazungumza, tukaondosha vikwazo vile vyote. Sasa hivi biashara Tanzania na Kenya imekuwa mara chungu mzima.
Yeah.
Na imekuwa kwa upande wetu.
Ndio.
Faida inakuja upande wetu.
Yeah.
Nimetoka Kenya nimekwenda wapi? Safari nyingine nikaenda kwenye bomba la mafuta Uganda.
Uganda.
Kulikuwa kuna stalemate. Tumekwenda kuiondosha bomba, sasa hivi mradi umeanza kutekelezwa.
Ndio.
Nimekwenda Umoja wa Ulaya.
Ndio.
Umoja wa Ulaya nako kulikuwa kuna miradi imekwama ya Tanzania. Tumekwenda tumezungumza miradi tumeifungua. Lakini si miradi tu, yamekuja na mambo mengine mengi.
Ndio.
Kila napokwenda nakwenda na wafanya biashara, na wakutanisha na wafanya biashara wenzao.
Ndio.
Mnasikia tuna sign mikataba ya maelewano kadhaa ambayo kama tunaitekeleza yote inaleta miradi ndani ya nchi ya kiasi kadhaa.
Ndio.
Tumekwenda Umoja wa Arabu pale.
Yeah.
Tumerudi na mikataba kadhaa, mabilioni ya madola. Juzi tumerudi Marekani.
Ndio.
Tumerudi na mikataba kama itatekelezwa kila mkataba karibu trilioni 11.
Ndio.
Sasa wafanye assessment, wafanye tathmini
kubwa. Labda wengine wanafanya ulinganishi kwamba yule alikuwa hatembei sana, lakini tunaona na mama naye mbona
Sasa kama ni hivyo waangalie pia na ndani tulipokuwa hatuendi, biashara ilikuwaje ndani na tunakwenda biashara ikoje sasa.
Ndio. Ndio.
Hizo stalemate ninazokuambia, kwa sababu tulikuwa hatutembei.
Ndio.
Hata huku kwenye mambo ya kawaida, kwenye dini yangu kwa mfano, sisi tunaambizana mguu wa kwenda mtume kauombea.
Ndio.
Kama unakwenda kuna mambo mengine zaidi utapata kuliko.
Ndio.
Lakini si kwenda tu, hata wanaokuja ndani.
Ndio.
Mwezi unaokuja kwa mfano, Mwezi unaokuja nimeshalikwa nchi kama 4. Uganda, Omani, wapi wapi wapi. Lakini kuna watu pia wanakuja ndani. Nitapokea katibu mkuu wa Commonwealth anakuja, nitapokea waziri mkuu wa Ethiopia anakuja, kuna wageni wengine wanakuja, na business community za Marekani na EU zinakuja. Kwa hiyo sio kwenda mimi tu, kwenda kwangu mimi ninafungua milango, watu wengine wanakuja. Wanakuja kufanya kazi na nchi yetu, na ndio maendeleo yanapopatikana. Wanataka tujifungie hapa alafu waliyeukata mifuko iko mitupu. Mimi sina miujiza kujaza mifuko yao. Kujaza mifuko yao ni kutoka kwenda kutafuta wawekezaji waje, fedha izunguke, mifuko ya wananchi ijae, maendeleo yapatikane.
Kwa hiyo safari yako mwisho ambayo umerudi hivi juzi ni hii ya Royal Tour.
Ndio.
Hili wazo la Royal Tour, nia kubwa hivi, chambo cha kuwavuta watalii waje au ni chachu ya kuboresha utalii nchini Tanzania?
Ni mambo mawili.
Ndio.
Moja ni chachu ya kuboresha utalii Tanzania. Tunaposema kuboresha utalii ni kuvuta wageni waje wengi, lakini na sisi huku ndani lazima tujipange kupokea hao watalii. Tujipange na mahoteli watakayokuja kulala, tujipange na huduma wanazozihitaji, tujipange na watu wa kuwahudumia na kuwapokea. Lakini tujipange pia na njia za usafiri kuwaleta na kuwatoa watalii zote, ziwe za maji, ziwe za barabara, ziwe za ndege, ziwe za maboti, zote. Kwa hiyo Royal Tour manake ni kuipeleka Tanzania ulimwenguni. Ni kama walivyofanya juzi lile jiwe la rubi. Si waliitwa watu likafunguliwa, jamani ndo hili.
Ndio.
Kwa na mimi nimeichukua rubi ya Tanzania, nikaipeleka ulimwenguni, nikaifungua.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia jamani, Tanzania iko hivi, inapendeza hivi, ina fursa hivi, ina nafasi za uwekezaji hivi, watu wake wako hivi, njoni Tanzania.
Woga uliokuwepo hapa ni kiasi cha pesa kilichotumika mpaka sasa. Takwimu zinazoelezwa karibu bilioni 7 tayari
kwenye Royal Tour.
Kwenye Royal Tour.
Ndio, ndio.
Sasa kweli zitaweza kurejea katika mantiki ambayo wengi wataweza kuyaona kusema aha, ni kweli hiki kilichofanyika, gharama zilizotumika sawa, lakini kwa kweli tunachokiona sasa hivi kinakuja kinatoa faida na mwananchi anakiweza kuelewa.
Unajua Royal Tour zile vipande vipande vyake vimeanza kurushwa mwezi wa 3 sasa.
Ndio.
Na vipande vile tu tayari vimeshaleta ndani mambo kadhaa ambayo ni zaidi ya hiyo bilioni 7 iliyotumika.
Ndio.
Lakini juzi nilikuwa nasema kwa filamu ile kuna watu kuona tu ule msitu wa Ngorongoro maji yanavyotiririka na nini, tayari wanakuja na mradi wa carbon credit ambao wanakuja kufanya tathmini ya msitu wote tulioutunza wa Tanzania na tuanze kulipwa pesa ya kutunza ule msitu. Ni bilioni ngapi hizo? Wawekezaji wanaokuja ni bilioni ngapi?
Yeah.
Juzi tumekaa Marekani, tumeonyesha ile filamu Los Angeles, tumeonyesha filamu New York.
Ndio.
Lakini tumekutana na watu wa industry ya sekta hii ya usafiri na utalii. Watano wale giants wote wanakuja hapa, ni Royal Tour. Lakini pia tumekutana na watu wa filamu. Industry yetu ya filamu Tanzania inakwenda kukua. Tuna nadhani ni leo tayari kuna semina Dar es Salaam.
Ndio.
Watu wa film industry na wale wataalamu wa Hollywood, kuna semina sasa hivi Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini wakitoka hao, kuna watu watatoka California.
Ndio.
Wanakuja kwenye industry ya filamu kuwekeza na kufundisha. Ni bilioni ngapi? Mbali watalii, hatujazungumza watalii watakao kuja na wawekezaji watakao kuja kwa kuona ile filamu.
Ndio.
Kwa hiyo wanapozungumza bilioni 7, na mimi nilifanya nini? Zile bilioni 7 sikuchukua serikalini.
Ndio.
Nilichangisha kwa wafanya biashara ambao watakuja kufanya kazi na private sector inayokuja.
Ndio. Ndio.
Watakuja kufaidika na development itakayotokea ndani ya nchi.
Ndio.
Watakuja kufaidika na mambo mengi yatakayotokana na ile filamu.
Ndio.
Fanya biashara kwa moyo mmoja, wamechanga, tumetumia hiyo fedha, tumetengeneza filamu. Ile filamu ina standard ya Hollywood.
Ndio.
Ni kiasi gani ya pesa inatumika? Sio tu viji documentary hivi vidogo vidogo tunavyofanya.
Na Mama Samia, kwa jinsi ulivyoonekana mle ndani umekuwa kama watu wasema mama aliwahi kuwa actress nini?
Ni instructions za wale watu, maelekezo ya wale watu.
Ndio.
Kwa tumetengeneza kitu ambacho popote duniani tunaweza tukasema kionekane na kitavuta watu.
Ndio.
Sasa bilioni 7 wanayoizungumza, ukisema hivi ni pesa nyingi, wafikirie kinachokuja. Na kwa sababu hawajaanza kuona watasema tu mengi. Lakini mimi niliyefanya najua nimefanya kitu gani.
Kwa kawaida wale watu ambao wamehusika katika michango hii huwa wanasema wanatangazwa, lakini mbona Mama Samia hatutarajii hawa watu waliochanga hizi bilioni 7?
Tutawataja.
Juzi tumeanza tu hapa Arusha. Nimewashukuru kwa ujumla. Lakini tutakapokuwa Dar es Salaam tutamtaja kila mmoja ambaye amechangia.
Baadhi ya mambo ambayo yanazungumzwa kwamba hivi sasa anaanza kuchipuka chipuka tena ni swala la rushwa. Pamoja na swala la matumizi ya dawa za kulevya ambalo linaelezwa katika awamu iliyopita lianza kufifia fifia. Mheshimiwa Rais, unalisikiaje hili?
Unajua Bwana Tido, huwezi kuchukua jambo kwa kusemwa tu mdomoni. Midomo inasema mambo mengi sana. Watu wangekuja na takwimu zinazothibitisha kwamba mwaka 2020 matumizi ya madawa kulevya ilikuwa watu hawa, rushwa ilikuwa kiwango hiki, na wa mwaka 2021 kimepanda mpaka hapa. Lakini rekodi za ulimwengu, watafiti wa mashirika ya ulimwengu kwenye viwango vya rushwa, Tanzania bado tunasimama pazuri. Ripoti iliyotoka karibuni hapa, Tanzania tumefanya vizuri. Tumetoka posti tuliokuwepo tumepanda juu. Na hiyo siwezi kusema ni jitihada ya mwaka mmoja, ni jitihada ya miaka yote tulioifanya toka tumeanza awamu ya 5 mpaka hivi tunavyoendelea. Mambo ni yale yale. Mimi sikuingia na yangu. Mimi nilikuwa makamu wa rais wa awamu ya 5, ndio nilianza nayo. Mwenzangu alivyoitwa na Mungu, langu mimi ni kuendeleza yale. Katika kuendeleza kuna mambo kadhaa. Kuna kurekebisha, kuna kuweka vyema, kuna kuongeza, kuna kupunguza. Lakini mambo ni yale yale. Kwa hiyo bado kazi tulioianza huko nyuma inaendelea kufanya vizuri. Kwenye madawa ya kulevya na kwenye rushwa pia. Sasa waje na takwimu zinazoonyeshwa hivyo.
Ni kweli swala la takwimu ndio linalosema.
Ndio.
Lakini vitendo vingine vinakuwa ni bayana sana.
Kama kipi?
Kwa wananchi kuingia mahali fulani wakajikuta kwamba sasa kazi zinakwenda haraka haraka. Badala yake sasa wanaanza kufika, mtu anaona kabisa zinafika hatua ambazo zinaonyesha dalili kwamba hapa nisipotoa chochote shughuli yangu haifanyiki, na nikitoa sasa haya ni mambo ya kuona.
Bwana Tido, waseme kwamba mwaka fulani ilikuwa ukiingia ofisi fulani, ukifika tu mlangoni unapokewa, unahudumiwa, unamaliza. Mwaka huu mwezi fulani nilikwenda ofisi fulani kwa jambo fulani, lakini nilipofika sikuhudumiwa. Watu waambie. Lakini mambo ya kukaa tu mtu kafurahi huko kashiba ugali wake na kusema anachotaka kusema, na Bwana Tido unayachukua kwamba hayo ndio mambo sasa nchini yanayoendelea. Hiyo haiko sawa.
Sawa, sawa.
Haiko sawa.
Halafu kuna upande wa madini.
Ndio.
Ambako nako shughuli ilikuwa imechanganya sana.
Ndio.
Wewe una tathmini yako ikoje tangu ulipochukua madaraka?
Aha. Sasa hapa linakuja lile jambo lilosema mama anaupiga mwingi, mama anaupiga nini? Tulivyoanza kubadilisha sekta ya madini, tulikuwa tunasema sana kwamba tumebadilisha, tumeondoa makinikia, tumeondoa nini, tumebadilisha hivi, tumebadilisha sheria. Kwa hiyo tumefanya ile kazi mpaka sekta ya madini imesimama. Kwa sasa hivi hamsikii kelele kwa sababu sekta imesimama, inakwenda vizuri. Nadhani la mwisho mlilotusikia tumesema ni kuweka mikataba na yale mashirika manne makubwa ambayo tumeingiana nao ubia, tumesaini mikataba na kazi zinaendelea. Ninachotaka kuambia ni kwamba sekta ya madini inakuwa kwa misingi mizuri tulioanza huko nyuma, inakuwa. Na sekta ya madini mpaka mwaka juzi 2020 ilikuwa inachangia kwa asilimia 7.3 kwenye pato la taifa. Mwaka jana imechangia asilimia 7.9. Lakini ushiriki wa Watanzania kwenye sekta ya madini, tunaanza zile pirika pirika, tulikuwa kwenye asilimia 48 ushirika wa Tanzania kwenye sekta ya madini. Sasa tuko zaidi ya asilimia 60 Watanzania wanashiriki kwenye sekta ya madini. Sasa sijui growth gani mnayoitaka, lakini nadhani wananchi wanataka zile kelele ambazo zikipigwa mnapiga tena kelele, kila kitu wanaopiga mwingi, kila kitu Mama Samia. Lakini hayo ndio yalivyo.
Kipi ambacho unakiona kwako Tanzania inaweza kufaidika zaidi, nishati ya gesi au nishati ya maji?
Vyote, vyote. Kwa sababu sasa hivi ulimwenguni tunazungumza wanasema nini, nishati jadidifu, nishati zinazorejesheka. Na katika nishati zinazorejesheka ni maji, jua, sola, upepo na ili tunaita geothermal.
Geothermal, yeah.
Ehe, ndio zinazorejesheka. Na Tanzania tunafanyia kazi zote nne. Lakini Mungu ametubariki gesi. Gesi ambayo sasa hivi ulimwenguni Kwa sababu wao wameshaendelea kwa kutumia gesi hiyo hiyo. Sasa wanasema gesi isitumike. Lakini sisi ambao sasa tuna gesi na tunataka itumike kwa maendeleo yetu, tumesema gesi itumike kwenda kwenye nishati jadidifu kamilifu. Kwa Tanzania yote mawili tunayahitaji. Gesi tunahitaji, maji, upepo, jua, yote tunayahitaji. Lakini uzuri ni kwamba biashara ya gesi hata ulimwenguni, pamoja na kelele wanazopiga isitumike, lakini bado kuna mahitaji makubwa ya gesi. Na Tanzania tunayo gesi kubwa, lakini tumepiga hatua nzuri pia. Miaka 5 iliyopita tulifanya mazungumzo na hawa wazalishaji wa LNG, ile gesi ya kuitengeneza, kuchakata alafu iuzwe. Hatukufanikiwa vizuri. Mwaka jana tukarudisha tena mazungumzo. Nadhani mwezi wa 6 mwaka huu tutasaini. Ule mtambo mkubwa wa kuchakata hiyo gesi utajengwa Tanzania, kule Lindi. Utajengwa Tanzania.
Ilionekana kama ulianza kuzorota.
Tumeufufua, mazungumzo yanakwenda vizuri. Tunadhani tutasaini mwezi wa 6. Na mtambo mkubwa utajengwa Tanzania, gesi itachakatwa. Haitauzwa Tanzania peke yake. Itauzwa ndani ya Afrika, itauzwa nje ya Afrika. Kwa hiyo vyote viwili tunavihitaji. Zote ni nishati ambazo dunia inahitaji.
Kwa hiyo unadhani una mipango na mikakati ambayo inaweza kuchukua yote miwili kwa pamoja? Kwa sababu tukiangalia hasa awamu ya 4 ilishikilia sana gesi, awamu iliyofuata ikaanza kufanya hii mradi mkubwa na mambo mengine, hii kidogo likawa limezorota kiasi. Lakini unasema kwamba wewe unaweza ukaenda na yote mawili pamoja.
Zaidi ya mawili.
Zaidi ya mawili.
Zaidi ya mawili. Kwa sababu geothermal tuko kwenye research. Umeme wa upepo tayari tumeanza kuvuna na uwekezaji unaendelea. Sola tuna mikataba kama mitatu tumesha sign. Kuna mtu anayeweka kwenda kuweka sola Shinyanga kubwa, lakini na hapo Singida watazalisha pia sola. Lakini gesi ndio hiyo inayokuambia LNG inakuja na itachakata. Kinyerezi tunatengeneza umeme wa gesi. Kwa hiyo zaidi ya mawili tunakwenda nayo.
Kama umeme hivi sasa tatizo kama vile limerejea tena.
Ni kweli.
Kiasi ambacho watu wanajiuliza kumetokea nini?
Ni kweli. Unajua linapotokea tatizo watu hawataki kujua kiini cha tatizo. Wanataka kulaumu pale tatizo lilipotokea. Na ndio maana Waswahili wanasema unapoanguka usitizame ulipoangukia, tizama ulikojikwaa huku nyuma. Unapojikwaa na kuanguka kuna hatua. Nenda ulikojikwaa, angalia kuna nini. Tatizo la umeme ni kweli kwamba mitambo mingi inayozalisha umeme Tanzania imechakaa. Imechakaa. Lakini hapa hata nani system ya mfumo wa kufanyia matengenezo na wenyewe haukuwa umekaa vizuri. Kwa hiyo mitambo imechoka yote kwa wakati mmoja. Na ndio maana inajikokota sasa kutengeneza umeme. Kwa hiyo tumekuwa tunazima tunatengeneza, tunazima tunafanya service, tunazima tunafanya hivyo. Na itafika kipindi mitambo yote itasimama na tutaweza kwenda vizuri. Lakini jengine, umeme tunaotumia sasa hivi ni ule ambao tunauzalisha, bwawa bado, ni umeme wa Kinyerezi na umeme mwingine ambao tunazalisha. Ni mdogo, ni kama megawatt 1600 na. Lakini sekta ya uwekezaji inakuwa kwa kasi sana. Lakini pia msisahau tumefanya distribution ya umeme vijijini. Na vijijini sasa kunatumika umeme. Kwa hiyo umeme uliopo unatumika maeneo mengi bila kuongeza kiwango. Tutakapomaliza bwawa, tutakapovuna umeme wa upepo, wa sola, tutakapofanya Ruhuji na Rumakali, tutakuwa na umeme wa kutosha sana. Lakini pia tunachofanya sasa ili kuondosha hilo tatizo, bajeti ya mwakani tumeweka shilingi bilioni 500 ambazo tunakwenda kujenga kituo kikubwa cha kustabilize umeme na kufanya umeme usikatike katike. Hiyo nalo ilikuwa tatizo, hatukuwa na kituo kikubwa cha stabilization ya umeme huko nyuma. Kwa hiyo kuliko tuendelee kusambaza na uendelee kukatika, bora tufanye kuwe na umeme wa uhakika halafu tuendelee kusambaza. Kwa hiyo kwa bajeti tuliyopanga mwakani tunategemea tutasambaza umeme vijijini, lakini hatutasambaza kwa ile kasi tuliyoitaka. Tumepeleka nguvu kubwa kwenye kustabilize, kufanya umeme uwe wa uhakika na usikatike katike.
Bwawa umelitaja kidogo tu hapa.
Ndio.
Ila Nyerere. Matarajio yakoje na lini sasa? Kwa sababu wengi baada ya maelezo ya mwanzo mwanzo tulitegemea Hatua zilikuwa za haraka haraka. Tunapata taarifa sasa kwamba kidogo kuna kusuasua, kuna sita sita, vitu kama hivi. Lakini Watanzania waelewe kwamba hali ikoje, matarajio yako vipi?
Tumefanya study ya bwawa mwaka huu. Tumetengeneza timu imekwenda kufanya thorough study ya bwawa na ikatuambia changamoto zilizokuwepo ndani ya bwawa, ndani ya ujenzi ule. Tumeanza kuchukua hatua za kurekebisha changamoto zilizokuwepo. Tumejua ni vitu gani vimechelewesha bwawa kukamilika. Tulikuwa tulipokee mwaka 2023 mwakani. Sasa tutalipokea 24 kwa sababu kwa kuna mambo kadhaa ambayo yamechelewa kutekelezwa. Lakini mambo mengine yalichangiwa na uwepo wa maradhi yale. Nchi zilikuwa hazifanyi biashara. Mitambo ambayo ilikuwa inaagizwa turbine kwa mfano, utengenezaji wake umechelewa sana kwa sababu viwanda vilikuwa vimefungwa. Kwa kuna mambo mengi ambayo yamechelewesha bwawa kutekelezeka. Tunarekebisha moja baada ya jingine. Takapofika mwaka 2024 mwezi wa 6 tutapokea bwawa limekamilika.
Sawa mheshimiwa, kitu gani kimefanya nchi yetu irejeshwe kutoka ile hatua ambayo tulikuwa tumefika ya uchumi wa nchi ya uchumi wa kati? Sababu zipi ambazo zimeelezwa kwamba sasa imebidi turejeshwe kule ambako tulikuwa tumetoka?
Hivi tumerejeshwa? Umesoma wapi hiyo ripoti?
Ulikuwa umekizungumza kwamba tumepiga hatua na huenda tuweze kujirekebisha zaidi ili tuweze kurejea katika hatua ambayo tulikuwa nyuma tulikuwa tumeshaikaribia.
Kuna mambo mawili. Kuna nchi yetu kuingia uchumi wa kati, bado tuko huko. Bado tuko huko. Kilichoturudisha nyuma ni ukuaji wa uchumi, economic growth ya ndani. Kwamba uchumi wetu mpaka mwaka 2019 tulikuwa tunakuwa almost kwa 7%, 6.8, 6.9 to 7%. Inategemea vipimo gani. World Bank watakwambia 6.8. Sisi ndani tunasema 7%. IMF atasema 6.9. Kwa inategemea factors unazoziweka. Lakini ilipokuja maradhi ya COVID, ulimwengu ukajifungia, ukasimama, ukaacha kuzalisha, ukaacha kufanya kazi. Sisi ndani hatukusimama, tuliendelea. Na ndicho kilichotusaidia. Uchumi ulishuka kwa sababu ya factors za nje, mambo ya nje. Lakini ndani tuliendelea kufanya kazi. Tukashuka mpaka 4%. Ukuaji wetu ukawa 4%. Unaona? Kutoka 7 almost au 6.8 kama World Bank wanavyosema. Tukarudi mpaka 4. Hii haijatutoa kwenye uchumi wa kati kwa sababu vigezo vyao kule ni tofauti na hivi tunavyopima. Wanapima na hivi. Lakini kwa sababu ya consideration ya maradhi ambayo imeshusha uchumi wa dunia nzima. Vinginevyo dunia nzima wote tungekuwa hakuna nchi zilizoendelea, hakuna nchi zinazosubiri, hakuna, wote tungeshushwa huu. Lakini kwa sababu ya maradhi kule duniani kumebaki vile vile, wanaangalia performance. Nataka nikuhakikishie performance yetu ya Tanzania kukua kwa uchumi ni nzuri mno. Kwanza hatukushuka sana kwa sababu hatukujifungia, hatukuacha kuzalisha. Kwa hiyo growth yetu tulianza 4 tukaenda juu. Nadhani mwaka huu tunakuwa karibu 5. Mwakani tutakuwa 5 point. Tunategemea by 2025 tunaweza tukarudi kule tulikokuwa 6.8. Kwa hiyo hiyo haina maana kwamba tumetolewa kwenye uchumi wa kati, bado tuko huko huko.
Sawa. Kwa hiyo tuko kule kule bado.
Tuko kule kule bado.
Ni haya mabadiliko tu ambayo umeyatoa ufafanuzi mzuri.
Tulichoshuka ni ukuaji wa uchumi ambao bado tunaendelea kukua.
Sawa. Ndio.
Mwaka jana tulikuwa kwa 4.5, 4.6.
Ndio.
Mwaka huu tunakuwa kwa 5%.
Ndio.
Kwa hiyo kila mwaka tunakuwa, na jinsi tunavyofungua nchi, jinsi tunavyoleta wawekezaji, jinsi tutakavyoweza kufanya biashara, jinsi tunavyojenga miundombinu, ndio uchumi unavyokuwa.
Sawa.
Na ndio maana nikasema mategemeo yetu 2025 tutarudi kule tulikokuwa tukikua.
Sasa katika hali hii ambayo umetaja na baadhi ya matatizo yaliyoikumba dunia na mengineyo, Hali ya wananchi kwa kweli wanazungumza sana kwamba hali ya maisha ngumu.
Ndio.
Bila shaka umelisikia ile.
Ndio, nimesikia.
Sasa kuna mipango gani ya mikakati inaweza angalau kuwasaidia wananchi wakajikwamua katika mazingira haya ambayo kwa kweli yanapigiwa kelele sana sana?
Labda niseme hii hali ya wananchi kuwa ngumu. Nataka waandishi wa habari na watu wengine watafiti wafanye utafiti. Ukichukua nchi za kusini mwa Afrika na mashariki wa Afrika, Afrika Mashariki na Kusini, Tanzania tuko kwenye pahali pazuri sana. Tukichukua jirani zetu tu Afrika Mashariki, sisi bado hali ya maisha ni nzuri ukilinganisha na jirani zetu. Watu wanapigia kelele bei za mafuta.
Kwetu bado bei za mafuta ni nzuri, ukienda kwa majirani zetu ziko juu zaidi. Bei za mafuta, nimetoka Marekani juzi, bei ya mafuta Tanzania ni nzuri zaidi kuliko mafuta yanavyouzwa Marekani. Lakini watu hawataki kwenda kwenye kutafuta ukweli uko wapi. Wanapiga tu kelele za kienyeji. Kwa hiyo kwa maisha Tanzania tuko vizuri kuliko jirani zetu, kwa sababu Tanzania chakula hatuagizi, tunazalisha wenyewe. Na tuna akiba ya kutosha ya chakula. Tuna akiba maghalani, wananchi wana chakula majumbani. Kitu ambacho kinaleta mfumuko wa bei hapa ni mafuta. Na mafuta yakipanda, kila kitu kinapanda. Usafiri utapanda, sijui bidhaa inayosafirishwa kutoka wapi kwenda wapi itapanda, saruji inayotoka kiwandani kupelekwa mkoani itapanda, kila kitu kitapanda. Ukisema hivyo, wenye social media zao wanaenda kuweka, mama anasema vipande tu, kila kitu kitapanda tu, kitapanda. Ndio ukweli duniani ulivyo, na siwezi kusema chingine zaidi ya
Kwa hiyo bei ya mafuta bado inaweza kuwa tatizo
kabisa. Madam kule kuna vita vinaendelea, bei ya mafuta itaendelea kuwa tatizo. Na hicho ndio kinawafanya sasa ulimwengu wakae waone jinsi ya kusema na wale wawili vita isimame, isiendelee. Kwa sababu wakati wa COVID bei ya mafuta haikupanda kivile. Vita ndio imefanya bei ipande kivile. Na kwa sababu Urusi ndio supplier wakubwa wa gesi. Gesi sasa kutoka Urusi haiendi duniani. Watu wanategemea njia nyingine za umeme.
Lakini wengine wanasema ukiacha hayo mafuta ya petroli tuyachukulie, mbona na bei za mafuta ya kula nayo pia yanapanda?
Mafuta ya kula ni kweli yamepanda, lakini kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Mwaka 2020 watu walifanya kilimo kikubwa. Mabadiliko ya tabia nchi hatukuvuna vizuri 2020. Na nyinyi ni mashahidi, mashamba mengi ya sunflower, hizi mbegu tunazokamua mafuta, yalikauka. Na viwanda vingi, najua viwanda Arusha vilifungwa, Singida vilifungwa kwa sababu ya ukosefu wa raw material, hakuna, viwanda vilifungwa. Kwenye hali hiyo mafuta yangepanda bei. Lakini bajeti ya mwaka 20 nadhani 20 19 20 tulipandisha kodi ya mafuta tunayoita crude yanayoletwa nchini. Kwa sababu yalikuwa yanaitwa crude, lakini yalikuwa yanaletwa mafuta safi ambayo yakifika yanauzwa. Crude huwa hayana kodi. Lakini kama safi yana kodi. Kwa hiyo watu walikuwa wanaingiza kwa jina la crude, lakini alikuwa tukaweka kodi kwenye mafuta. Kwa hiyo mafuta kutoka nje yakawa hayaji mengi, na yakija yanakuja kwa magendo. Mafuta nchini yakawa hayazalishwi kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa. Watu hawakuvuna alizeti. Mafuta ambayo tulitegemea ni nazi na chikichi ambayo hayawezi kutosheleza soko la ndani. Kwa hiyo kweli mafuta yakawa hakuna na bei ya mafuta ikapanda. Tulichofanya, bajeti hii tunayokwenda nayo, tunakwenda kureview system yote ya kodi. Tunakwenda kuondoa kodi tulioiweka kwenye mafuta ya kula, kuondoa ili kuwafanya watu walete crude oil ndani, tuichakate huku ndani, tufanye mafuta safi, mafuta yapatikane. Kwa hiyo kwenye maisha haya mnabana hiki kinasababisha kasoro hiki, lakini mengine ni matakwa ya Mungu tu. Hali ya hewa, mabadiliko, hakuna rais anaweza kucontrol. Hali ya hewa ikisema siji, watu hawavuni, hawavuni tu.
Unadhani wazo la kupandisha mishahara linaweza likasaidia pia katika kuwasaidia wananchi?
Unajua, kupandisha mshahara ni lugha nyepesi. Lakini nataka nikwambie Bwana Tido, kama kuna jitihada tulizozifanya kuwapa wafanyakazi kipato tulizifanya mwaka jana. Mwaka jana kwenye Mei Mosi hatukutamka kupandisha mshahara. Na kwa sababu ukitamka unapandisha mshahara, kila kitu kwenye soko kitapanda bei. Wafanya biashara wanajua wafanyakazi tayari wana pesa. Kila kitu kitapanda bei. Bila kujali kwamba wafanyakazi ni asilimia ndogo ya wananchi wa Tanzania. Wananchi wengi wa Tanzania sio wafanyakazi. Lakini ukitangaza kupandisha mshahara, kila kitu kimepanda bei. Bila sababu, bila kupanda kwa mafuta, bila hali ya hewa, bila chochote. Wanaamua tu kujipandishia. Lakini tulichokifanya mwaka jana ni nini? Tulipunguza kodi ya mshahara, ile tunayokata PAYE kwa 1%. Pale kuna kitu kimebaki kwenye mshahara wa mfanyakazi. Tumepandisha madaraja na wengine walipanda mara mbili madaraja yao. Ile miaka yote ambayo mtu hakupanda alipanda mara mbili. Na kupanda madaraja maana yake ni kuongezeka kwa mshahara. Iko silent, haikusemwa. Lakini kuna mambo kadhaa mengine tuliyafanya. Kuna kodi za wanaolipa waliosomeshwa 5% tumeifuta.
Kwa waliokuwa wakilipa mkopo, ina maana kwenye mshahara wake kuna kitu kilibaki. Kwa mishahara ya wafanyakazi mwaka jana tuliipandishia kwa kiasi kikubwa kikubwa, lakini kwa sababu hatukutamka, kila mtu atalalamika na watu hawa appreciate, hawasemi kwamba serikali imesamehe 1, 2, 3, 4, 5, kwa hiyo kwenye mishahara yetu kuna kitu kilibaki. Hawasemi mpaka upande pale useme sasa mshahara kima cha chini shilingi hizi, pengine unaweza ukakitamka na kisisaidie kuliko yale tuliyoyafanya, ambayo kwenye bajeti hii tutakwenda nayo pia. Watu watapanda madaraja, isipokuwa PAYE hatutapunguza, tutabakia na ile ile 8%, lakini madaraja yataendelea kupanda na yale mambo mengine yote ambayo yanampa mtu mfanyakazi mshahara wake uongezeke kidogo, tutakwenda nayo. Tunaangalia mahesabu yetu, mapato yakituonesha kwamba tunaweza kupandisha mishahara, tutapandisha.
Na unajua limekuwa kali kidogo hapa.
Upande wako labda.
Kwa kuwa upande wangu acha nikusaidia na wewe.
Haya, asante.
Labda katika hali ya kubadilisha badilisha mwendo, tutarejea ndani tuzungumzie mambo yetu ya nyumbani.
Ndio.
Lakini twende kimataifa kidogo. Hii hali ya mzozo huu wa Urusi na Ukraine, unaliangaliaje athari zake na hali nzima ya dunia kwa ujumla?
Uangalifu wake ni kwamba hiyo hali imeleta shida dunia nzima.
Ndio.
Imeleta shida dunia nzima. Tumeshindwa kuzuia wale watu kupigana. Labda partly watu tulijua kwamba Mrusi anatania tu hatampiga, hawatapigana. Lakini matokeo yake wamevamiana, wamepigana. Na kwa kweli hatuwezi kusema wamepigana, labda mmoja anampiga mwenziwe ambaye ni mdogo sababu anazijua wenyewe. Lakini mimi ninavyotizama ulimwengu, tungesimama sote kwa pamoja tukawaambia msipigane. Dunia sasa hivi hakuna kupigana. Kama kuna mambo kaeni, zungumzeni, ulimwengu usaidie, Umoja wa Mataifa usaidie, nchi zile kubwa kubwa zisaidie, yazungumzo yaishe, wasipigane.
Ndio.
Lakini tumeshindwa kufanya hilo, wamepigana. Baada ya kupigana unaambiwa sasa piga kura. Mlani huyu, msifie huyu. Sisi Tanzania tumesimama katikati. Hatuna cha kumlani huyu, hatuna cha kumsifia huyu. Sisi tunasema dunia nzima tukamatane, vita visimame ili ulimwengu ukae sawa.
Ndio.
Ili wale wananchi wanaokufa wasife bure.
Ndio.
Lakini angalia kinachotokea. Tumeanza kudai pesa za mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio.
Ili ulimwengu uweze kuzalisha chakula. Usalama na wa chakula ulimwenguni uwe mkubwa. Lakini mambo kadhaa ambayo yanasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, wakubwa hawajatoa fedha. Lakini leo vita ya Ukraine na nini, fedha iliyokwenda kule ni zaidi ile ambayo tunaiomba kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Si unaona?
Ndio.
Kwa hiyo
sasa unaona kama kuna watu wana kigeugeu hivi Ndio.
kabisa. Ukiangalia hiyo sura ni hivyo. Sasa kama kuna michezo huko inachezwa alafu unakuja kuambiwa piga kura mlani huyu, msifie huyu. Huwezi kupiga kura hiyo. Unasema hapana, sisi hatumsifii huyu, hatumlani huyu. Tunachosema tukae tuzungumze. Vita isimame, watu wasiuliwe, lakini dunia na yenyewe itengamae, mambo yaende vizuri.
Na kwa ujumla inaonekana kama viongozi wa Kiafrika mmelinyamazia hivyo, ni katika hali hiyo au ni kwa sababu nyingine zozote?
Hatujanyamaza kupitia mashirika yetu, Umoja wa Afrika kwa mfano. Tunaongea, tunawaambia wenzetu kwamba jitihada ifanywe, vita isimamishwe, dunia irudi kwenye hali ya kawaida.
Kuna hili swala la matumizi mabaya ya fedha za serikali, na hili linabainishwa miaka nenda rudi na CAG. Hakuna anayeadhibiwa kwa kiasi, ni kelele nyingi. Mheshimiwa Rais, unadhani dawa ni ipi hapa?
Miaka nenda rudi manake hailikuanza kwenye awamu ya 5 wala ya 6.
Kabisa.
Ni huko nyuma.
Kabisa.
Na hakuna hatua zinazochukuliwa. Lakini nataka nikwambie kwamba ni kweli CAG anaibua madudu kila anavyokwenda na hatua zinachukuliwa. Kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba CAG akimaliza kufanya ripoti yake anatakiwa kuikabidhi kwa rais. Na rais immediately baada ya muda mfupi anatakiwa kuikabidhi bungeni. Na ikifika bungeni inajadiliwa. Kawaida hoja za CAG akesha kuzileta kama vile serikalini. Serikali inakaa na kupitia hoja baada ya hoja zilizotolewa. Nyingi ya hoja zile zina majibu. Zina majibu. Kinachotokea zile hoja ikiwasilishwa, inawasilishwa bado haijafanyiwa kazi na serikali.
CAG anasema maeneo aliyoyaona. Ikifika bungeni inajadiliwa kabla serikali kupewa muda kujibu hoja zile zilizokuwemo. Lakini nyingi ya hoja zile zinajibika. Kwa hiyo tunapojibu, hatujibu kwenye makamera wala kwenye viriri.
Ndio.
Tunajibishana baina sisi na CAG. Tunamwambia hili tumeshalifanyia kazi. Anakuja kutizama ni kweli, anaweka tiki. Na hapa ni tiki, na hapa ni tiki. Kwa sababu anapofanya utafiti CAG anaweza akaingia kwenye taasisi akakuta labda kuna mkanganyiko vocha, rekodi hazikukaa sawa au nini. Haina maana kwamba pesa zote zile anazosema zimefujwa. Ile ni utaalamu, kitaalamu CAG anaona kama matumizi hayakwenda vizuri kwa sababu hakukuta ushahidi wa cheki, hajakuta ushahidi wa vocha, hajakuta ushahidi wa aliyelipwa, hajakuta, na inawezekana vipo lakini wameweka ovyo ovyo. Na ndio maana siku ambayo nimepokea ripoti ya CAG nilimwambia waziri wa fedha, kitengo chako cha mkaguzi wa ndani hakifanyi kazi. Kama kinafanya kazi vizuri, CAG hizi hoja alizoziibua asingezikuta. Mkaguzi wa ndani wa serikali ndio anatakiwa kupita kwenye hizo taasisi kucheki mahesabu kabla CAG hajaingia. Tuna wakaguzi wa ndani kila taasisi ya serikali. Wale nao wanatakiwa kucheki kila siku kabla mkaguzi wa serikali, mkaguzi mkuu hajaingia. Sasa ni kwamba hicho kitengo cha ukaguzi wa ndani hakifanyi kazi vizuri.
Kwa hiyo kwa maana nyingine, baadhi ya yale madudu ambayo yanaletwa na CAG katika ripoti yake huenda si ya kweli.
Sio ya kweli, yanajibika. Yanajibika. Lakini papo hapo nataka nikwambie kwamba yapo ya kweli.
Ndio.
Yapo ya kweli. Na yanapotokea ya kweli tunafanyia kazi. Mliniona nimekwenda bandari. Kuna ripoti ya CAG ya mwaka juzi ambayo imetoka. Na kweli yakawa hajafanywa kazi. Nadhani kwa ya 2019-20 yakawa hajafanywa kazi. Lakini mimi nilipata na nikaisoma. Nikaenda mwenyewe bandari. Nikaambia kuna ripoti hii imetoka toka mwaka juzi. Hamjajibu kitu humo wala hamjafanyia kazi. Kumetajwa mpaka watu waliofanya ubadhirifu, hamjachukua hatua. Nenda bandari sasa hivi. Kumeshasafishwa hatua zote.
Kwa hiyo unategemea sasa kutaanza kuchukuliwa hatua ambazo zitaweza kuonekana zina nguvu na tija.
Tunachukua hatua. Ni kwa sababu tunapochukua hatua hatuji tena kwa wananchi kuambia sasa tumechukua hatua. Nadhani hilo nalo lifuate. Tuchukue hatua mbili. Mkaguzi wa ndani afanye kazi yake, na tunapojibu hizo hoja turudi tena bungeni tukasema hoja hii na hii na hii ya CAG tumeifanyia kazi, sasa hakuna hoja tena.
Kuna hili jingine la matumizi ya fedha za Uviko 19 ambalo nalo umelipiga kelele, unaonekana huridhika na matumizi haya.
Unaisema kwa ujumla.
Ndio.
Eneo kubwa la matumizi ya zile fedha zimetumika vizuri sana.
Ndio.
Fedha nilizozipeleka kwenye ujenzi wa madarasa zimetumika vizuri sana. Na kwa mara ya kwanza wakuu wa mikoa na uongozi wa mikoa na wilaya kule wamefanya kazi nzuri kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo fedha ile imetumika vizuri sana, isipokuwa kwa baadhi ya maeneo. Na kama mlivyonisikia, nadhani nimetengua wakurugenzi wa halmashauri 4 tu kati ya mahalmashauri yote yaliyokuwepo nchini. Ni 4 tu ambazo inawezekana hawakuiba lakini hawakufata yale tuliowaelekeza. Kuna upotevu kidogo wa fedha. Labda walizitumia vibaya, walitoa mikataba vibaya. Kwa hiyo kazi ilichelewa au haikufanywa vizuri. Ni wakurugenzi 4 tu. Lakini twende kwenye afya. Kwenye afya ujenzi wa vituo unaendelea na tunafuatilia. Lakini ununuzi wa vifaa tiba, kila zoni inaendelea na ununuzi wa vifaa tiba. Na hospitali zetu zote za wilaya, mikoa na rufaa zitakuwa na vifaa tiba. Ile fedha mwisho Juni kutumika. Hivi ninavyokuambia, tenda zote za ununuzi wa vifaa tiba zimeshatoka na wasupplier tayari wanaanza kujipanga kuanza kuleta vifaa. Kwa hiyo ukisema general inaonekana hukuridhika na matumizi, sio kweli. Zile fedha zimeleta sifa kubwa Tanzania. Tumetoka juzi kuonana na IMF, wale wa shirika la fedha duniani, na ndio walitoa ule mkopo.
Ndio.
Wamefurahishwa sana na Tanzania tulivyotumia zile fedha. Sana sana sana. Yeah.
Kitu kingine ambacho kimetia wasiwasi na kimezungumzwa sana ni swala la kukua kwa deni la madeni ya nje.
Ndio.
Hili nalo limetoa kauli nyingi zilizo tofauti. Kwa upande wako unaweza kuzungumziaje kwamba tupo pabaya Tanzania katika kupata madeni ya nje na deni letu linakuwa, Au tuko katika hali nzuri tu, lakini hii ni hali ya kawaida ya kimaisha na nchi zinawajibika kujiimarisha kwa kupata msaada hii?
Niseme tu kwamba deni kukua linakuwa, lakini bado ni deni himilivu kwa vigezo vyote vya taasisi za kimataifa. Bado Tanzania tuna nafasi ya kukopa. Juzi tukaa na Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani. Bado Tanzania tuna nafasi ya kukopa nzuri tu. Deni letu bado himilivu, ila deni limekuwa kutokana na mikopo ya ujenzi wa miundombinu, reli, bwawa na miundombinu mingine mikubwa mikubwa, manania ya madaraja makubwa makubwa. Ile miundombinu hakuna mtu atakupa pesa kwa mikopo hii tunayoita concessional, mikopo ambayo haina riba. Madamu unajenga muundombinu utakaofanya kazi, utakaofanya biashara, utachukua mkopo wa kibiashara. Na kwa wakati ule tulipokopa sisi tayari dunia ilishavamiwa na majanga haya. Kwa hiyo tulikopa kwenye benki za kibiashara. Kwa hiyo hiki ndio zimekuza mkopo wetu. Lakini tunaendelea vizuri kulipa mkopo ule. Tunaendelea vizuri tu, wala hatuko kwenye hatari. Ila ni kweli tumetoka kwenye wanaita low risk, tumeingia kwenye moderate. Hii maana yake nini?
Inakutia wasiwasi.
Ehe, maana yake nini? Maana yake katika kila shilingi 100, Tanzania kwenye shilingi 30 hivi tulikuwa tunalipa mkopo. Sasa zimeongezeka. Katika kila shilingi 100 labda shilingi 40 tunalipa mkopo. Kwa hiyo tumetoka kwenye low tumeingia kwenye moderate. Hapo ndipo panapopigiwa kelele. Lakini kiujumla, kiuchumi, kinchi hatuko vibaya. Deni ni himilivu, tunaendelea sasa hivi mwendo wetu ni kukopa kwenye concession. Hatuendi tena kukopa kwenye mabenki makubwa ili tusilikuze zaidi lile deni. Kwa hiyo mkopo tuliochukua kwenye mabenki makubwa ya biashara tunaendelea kumalizia miundombinu ambayo tunaendelea kuijenga. Lakini mambo mengine yote tunakwenda kwenye concession. Lakini jengine tunalofanya nini? Jengine tunalofanya ni nini? Kwamba sasa hivi tunataka kubadilisha sera. Pale popote ambapo pesa ya private sector inaweza ikatumika, serikali tusiweke pesa. Serikali ipeleke pesa kule ambako private sector hawezi kuweka pesa yao.
Ndio.
Elimu, afya private sector anaweka, lakini sio afya ya watu wetu wa chini. Kwa afya ya watu wetu wa chini ni serikali lazima tuwajibike. Kwa hiyo tukienda kwenye mwendo huo itatupunguzia kukopa, kwa sababu private sector wakiweka pesa tunakwenda kwenye mikataba ya wao wapate na sisi tupate, joint venture.
Nasipate, ndio.
Hapana mkopo. Tunafanya biashara, faida patikane, wapate tupate, hatukopi. Kwa hiyo popote pale ambapo sasa pesa private sector itaweza kutumika kwenye ujenzi wa miundombinu, pengine popote itatumika ya private sector.
Kwa hiyo unaweza kupa msukumo gani kwa private sector ili waweze kukubaliana na hili ili mchango wao uweze kuonekana na kusaidia?
Hapa hapataki msukumo, ni kuwakaribisha tu. Wapo hivyo wanasubiri Tanzania iseme njoni karibuni.
Ndio.
Na mnawaona wanakuja. Tunaingiana nao kwenye madini, lakini hatujaingiana nao kwenye miundombinu bado. Sasa kwenye miundombinu mpaka tubadilishe sera. Tukae tuone wapi tunaweza tukaingia kwenye private sector. Tuna sera ya PPP, Public Private Sector Partnership. Ile sasa ni kuiboresha na kusema sasa wapi tunakwenda na private sector. Kwa terms zipi? Kuna jenga, fanya kazi alafu tukabidhi. Lakini kuna design, jenga, fanya kazi na utafute fedha we mwenyewe. Kuna mifumo kadhaa. Kwa tunaangalia mfumo upi tufanye nao kazi wapi. Lakini private sector iko tayari. Na tunapozungumza private sector sio tu ya ndani, hata nje. Wapo tayari wanagonga milango kila siku, wanataka wafanye kazi na sisi. Yeah.
Kuna tatizo sasa la vijana hasa upande wa ajira na hasa hasa wale wanaomaliza vyuo vikuu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kila ukiingia kwenye familia utakuta kuna huyu analalamika, mtoto wangu nimekuwa naye.
Ni kweli. Ni kweli.
Mheshimiwa Rais, hili nalo ni sugu kiasi.
Ni kweli.
Ndio, unaliangalia vipi?
Tatizo la ajira si Tanzania tu, ulimwengu mzima.
Ndio.
Ukiangalia ripoti ya ILO ambayo imetoka nadhani mwezi Machi mwaka huu, wanasema tatizo la unemployment kwa dunia nzima Nadhani iko kwenye asilimia 16, 19 kwa dunia nzima. Kwa hapa kwetu ni kweli tuna vijana wengi ambao wanamaliza shule hawana ajira, na hawa ni kama asilimia 16 ya vijana wote ambao hawana lolote la kufanya. Lakini kuna vijana katoka shule na cheti chake, unamkuta Karume pale na kibanda chake cha kuuza mitumba, vibegi vya wanawake nini, na digrii yake, lakini kajiajiri anafanya hapo. Sasa tatizo la unemployment au ukosefu wa ajira ni kubwa dunia nzima, halijaacha kwetu pia. Tunachokifanya nini? Tunachokifanya ndo haya ambayo nayafanya na ambayo kuna watu wanasema mama kila siku uko njiani. Niko njiani kwa madhumuni maalum, kwa kusudio maalum, na kwenda kuvuta private sector ije kuwekeza Tanzania kwa wingi, tutengeneze kazi. Kwa mfano, mikataba tulio saini juzi Marekani, kama yote itafanya kazi pale tumetengeneza ajira 300,000. Na mikataba tulio saini UAE pale Falme za Kiarabu, kama yote itafanya kazi, zaidi ya ajira 500,000 zitatengenezwa. So hiyo ni njia moja ya kuwatafutia vijana ajira. Lakini sio tu kuvuta watu ndani waje kuwekeza. Wanaowekeza wanataka watu wanaojua nini wanafanya. Tunajenga VETA kila wilaya, tuko katika process. Na VETA sio zile za kizamani, chonga tu, mfundishe kupika na nini, hapana. Tunajenga za kisasa zitakazowapa ujuzi. Akitoka mtoto VETA ni fundi ambaye anaweza akaajirika. Tunaendelea na hiyo process kwa kujua kwamba huko mbele tutakuwa na uwekezaji mkubwa, watu watatakiwa, industrial parks zinakuja, zina dalili zipo. Kigamboni tuna industrial park inataka kuanza, na wenyewe wanaita industrial city. Hapa Kibaha kuna industrial park. Katika mikoa tumeshatenga maeneo ya industrial park. Zote hizi zitaka wafanyakazi, tunajenga VETA kufanya hivyo. Lakini mbali ya VETA tumekusudia sasa kukuza ujuzi wa vijana wawe na ubunifu kupitia ICT. Tunapanga kujenga chuo kikubwa hapa Dodoma cha ICT. Lakini ukiacha chuo tayari COSTECH na wengine na wengine na SIDO na nani UDOM wana programu nzuri tu za kukuza vijana ICT. Kuna programu zile za incubation ya vijana na kuna vijana wametoka wazuri sana. Chukua mfano wa kijana anaitwa Magila, Magila Tech. Yeye ameanza na COSTECH, amekaa kwenye incubation na mpaka leo yuko kwenye incubation. Yuko DRC anafunga mifumo kule. Ni kijana wa Tanzania. Chukua mfumo wa Max Malipo. Ni kijana ambaye amekuzwa na COSTECH. Alifanya mfumo hapa ndani. Sasa hivi yuko Mozambiki. Ndo anaendesha mfumo wote wa usafiri ndani ya jiji la Maputo pale. Kwa hiyo zipo nyingi, lakini kuna haja ya kuzikuza, kuingiza vijana wengi ili tuwatayarishe kwa hayo maendeleo ya uwekezaji yanayokuja.
Kuna jingine lilozungumzwa la hasa linahusiana na mfumo wa elimu pia, kwamba labda unachangia katika
Ndiyo.
kuto kufanikisha hii azma hiyo.
Ni kweli. Ni kweli. Na ndio maana mwaka jana tulianza kufanya mikutano na wadau, wazazi na wadau wote wanaohusika sekta ya elimu, tupate sasa maoni ya Watanzania, mfumo wetu wa elimu uwe na sura gani. Tumechukua hayo maoni, tulianza kuyafanyia process, Kiswahili kuchakata, kila kitu kuchakata siku hizi, data kuchakata, sijui nini kuchakata, nini kuchakata. Kuchakata kwetu sisi ni kitu ambacho nakikata kidogo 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 kidogo. Kwa hiyo na hiyo process ya kutafuta mwelekeo mpya wa elimu unachakatwa ili tuje na syllabus ya aina gani ili elimu yetu iweze kuwa elimu ujuzi kuliko elimu hii tunayotoa sasa hivi. Yeah.
Mheshimiwa Rais, nini ndoto yako hasa kuhusiana na muungano huu wa Tanzania?
Ndoto yangu mimi?
Ndio.
Oh, ndoto yangu mimi ni ndoto
Kwa sababu ukishaingia unasema mimi nataka hiki
kama tunavyoelekezwa tu kwenye katiba yetu.
haya ni mafanikio Ndio.
Kwamba muungano wa Tanzania uwe imara, uwe muungano wa muungano wa aina yake, ni muungano wa aina yake kwenye ulimwengu.
Lakini miaka 58 sasa.
Yes, lakini tuzidi kuimarisha. Tuzidi kuimarisha. Na kuimarisha maana yake ni kuondoa zile kerokero zinazozungumzwa. Huyu limemkera, huyu limemkera, likitokea basi tukae.
As long as tuko kwenye muungano, kero zitakuwepo. Lakini linapotokea tukae, tulizungumze, tukubaliane, kero iondoke, watu waendelee. Kwa hiyo ndoto yangu ni kuona kwamba muungano huu unakuwa madhubuti zaidi.
Pamoja na watu kuzungumzia sana swala zima hili la kupatikana kwa katiba mpya, unadhani ni kitu gani ambacho kimezuia mpaka sasa kufanikisha hali hiyo? Nakumbuka ulikuwa mwenyekiti wa tume ile na hatua kubwa ikapigwa tukafika tulikofika.
Nilikuwa makamu mwenyekiti.
Makamu mwenyekiti. Lakini bado Ndio.
na tukaja na ile draft. Lakini tulivyomaliza nadhani si muda mrefu tukaingia kwenye uchaguzi mwaka wa 15. Lakini tulipoingia awamu ya 5 tukasema kwamba kwa wakati ule katiba haikuwa kipaumbele chetu. Kipaumbele ilikuwa kujenga uchumi wa nchi. Na tukaanza hiyo kazi. Awamu ya 5 kwa bahati, kwa uwezo wa Mungu imekatika njiani, lakini tuliokuwepo tupo. Tunajua kwamba kuna kelele hizo zinapigwa za watu kutaka katiba mpya. Na sisi hatukatai uwepo wa katiba mpya. Lakini tunachosema ni wakati wa kuizungumzia katiba mpya. Lakini pamoja na hayo yote, nimetengeneza kikosi kazi ndani ya vyama vya siasa ambao nimechanganyisha na viongozi wa dini wako huko, viongozi wa taasisi za kiraia wako huko, viongozi wa polisi wako huko, viongozi wote wako huko, wa kijamii wako huko, ambao nimwambia hebu kaeni. Tulifanya mkutano mkubwa wa baraza la vyama vya siasa. Wakaongea mambo mengi pamoja na hilo la katiba mpya, maandamano sijui ya mikutano ya vyama vya siasa, mambo mengi wameongea, marekebisho ya sheria yao ya vyama vya siasa. Nikamwambia sasa hii kamati hii ndani yenu kaeni, yale yote mlioyazungumza kule, hebu ya lugha ya siku hizi ya chakateni, mje mnataka tufanye lipi la kwanza, lipi la pili, lipi la tatu. Kamati imeleta mrejesho wa mwanzo. Wamesema kuna ya muda mfupi, haya kuachia vyama vya siasa vifanye mikutano yao ni la muda mfupi. Kaambia okay, nendeni kaangalieni tunalifanyaje, mniletee serikali tukae tulitolee ruhusa. Lakini kuna mambo watayatizama ya muda wa kati na mambo ya muda mrefu. Kwa hiyo mambo yote sasa tumewachia wenyewe vyama vya siasa. Katiba, maandamano, sijui madude gani, wenyewe vyama vya siasa watatuambia hili linafanywa lini, hili linafanywa lini. Watakavyotuletea sisi tutatekeleza.
Kwa hiyo matarajio kwamba uwezekano wa serikali kutekeleza kiasi kikubwa cha yale mapendekezo upo. Maanake hizi tume zimekuwa nyingi na zikija baada ya pale mambo yanakuwa yamezuiwa, hayaendelei mbele.
Tazameni ya kwangu sasa. Msinihukumu kwa tume za nyuma. Tazameni ya kwangu.
Kuna uwezekano angalau wa kuweza kufanyika mabadiliko ya kwenye tume ya uchaguzi?
Ategemea watakavyoleta. Wakisema wanataka mabadiliko tume ya uchaguzi, wanategemea watakavyoleta. Na sheria zinasemaje, na sheria irekebishwe wapi, yote hayo watayatizama. Nategemea watakavyoleta, tutakaa nao pamoja tuone.
Uchaguzi unaokuja na mwaka 2025.
Ndio.
Lakini inaonekana kama tayari kumeanza kuwa na maneno ya hapa na pale ya watu wanaanza kufanya kampeni, hata wakati fulani uligusia ukalizungumza hili. Kwa nini unadhani kuna hali hii wakati ambapo mambo yanakwenda yako katika msimamo na michakato inapangwa?
Kwani Bwana Tindo, hilo si la kawaida? Miaka yote ukimaliza uchaguzi mmoja, uchaguzi mwingine kampeni zinaanza.
Ndio.
Watu wanajipanga upya. Na sio Tanzania tu. Kenya wenzetu wanaingia uchaguzi mwaka huu, sio mwezi wa 8, sio wa 11, wa 8.
Mwezi wa 8.
Lakini kampeni tulizisikia toka 2020. Tumesikia pupu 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 pupu. Kwa hiyo hiyo kawaida. Hiyo ni kawaida.
Wala hili kwako hulioni kama ni jambo lisilo la kawaida.
Wala ni mambo ya kisiasa, wacha wacheze ngoma yao.
Maana ulipolizungumza wewe watu masikio yakastuka kidogo.
No, mimi nilizungumza kwamba
hasa ukasema ndani ya chama
tusifanye opportunity cost.
Okay.
Tukaacha kufanya maendeleo kwa watu kujipanga kwa 2025. Hayo yapo tu. Lakini kwanza tutumikie wananchi. Tupate uhalali wa kurudi sasa kwa wananchi kuambia jamani, kuanzia mwaka ngapi huo 2020 mpaka 2025, miaka hii minne tuliwatumikia, tulifanya 1 2 3 4 5 6. Sasa tunakuja tupeni. Sasa tusianze sisi wenye serikali tukaanza kuchafua huku, tukaacha kufanya maendeleo kwa wananchi, tukaanza kushughulikiana nani anajipanga nini kwa 2025. Ndicho nilichokisemea.
Nikasema tufanyeni maendeleo ya wananchi kwanza, mengine yatakuja. Aliyeandikiwa na Mungu ndio atakayechukua. Lakini kwanza tuwatumikie wananchi, ndio ahadi yetu kwao.
Ndio.
Yeah.
Mheshimiwa Rais, tukiwa tunamaliza maliza mazungumzo yetu, kuna hatua iliyofanya ya kuruhusu wasichana waliopata mimba wa shule warejee.
Ndio.
Unazungumziaje zoezi hili na umeridhika na mambo yanavyoendelea au kuna maeneo ambayo unadhani ungependa kuyakemea zaidi?
Unajua Bwana Tindo, wakati mwingine mnagombana na ulimwengu kwa jambo ambalo wala halina. Tanzania tuliwekwa doa jeusi kwa sababu ile tu kauli kwamba watoto wanaopata mimba wakina mama wadogo wadogo wasirudi shule. Tukaonekana tunakiuka haki za binadamu, tukaonekana sijui tuna nini. Lakini mfano huu uko pale Zanzibar. Zanzibar miaka ya 2000 mpaka 2005 walifanya mabadiliko ya sheria na wakawaruhusu wanafunzi wa kike ambao walipata mimba wameshajifungua sasa ni wamama warudi kwenye masomo. Na wakachukua njia mbili. Wakaambia unaweza kwenda mfumo wa kawaida wa elimu, unaweza kwenda kwenye elimu mbadala. Kwa hiyo wakatayarisha njia ya elimu mbadala. Elimu mbadala unafundishwa hizi ABC za elimu ya kawaida, lakini unafundishwa na elimu ya kujitegemea, kutengeneza miradi, ujiajiri, upate kazi, ujitunze na mtoto wako. Kwa Zanzibar wamefanya. Lakini kwenye utekelezaji halisi ni kwamba wasichana wote waliopata mimba wako darasa la 6 na kwenda chini au la 7 na kwenda chini hawakurudi shule. Hawakurudi shule. Walikwenda zao kwenye elimu mbadala. Kwa sababu wenyewe wamejihisi shule ya kawaida sasa si pahali kwao. Kwa hiyo wakaenda kwenye elimu mbadala. Wasichana waliopata mimba wako kidato cha 4, wengi wao walirudi shule na wamefanya vizuri, wengine mpaka wamemaliza vyuo, wako kule. Tuna mifano halisi pale Zanzibar. Kwa hiyo lilipokuja huku na tukalikataa na nini, kipindi changu hiki mimi nikaona kwa nini tugombane na ulimwengu? Kwa nini tujitie doa wakati tayari nina uzoefu ninaujua? Kwa nikasema wasichana, na mimi sikusema wasichana, nimesema wale wote walioacha shule kwa njia yoyote ile, kwa sababu najua kuna wavulana wengi wameacha shule, wengine kwa kuambiwa wakafuge, wengine kwa kwenda kulima, wengine basi tu utukutu wameacha shule, lakini wako nje na wanajutia walichokifanya. Kwa nikasema wale wote walioacha shule warudi. Wamerudi vijana. Kwa mfano kwenye hii elimu ya kawaida, kwenye elimu ya kawaida kuna jumla wasichana na wavulana 909 wamerudi. Wako sasa hivi madarasani huko, wamerudi. Lakini kwenye elimu mbadala, njia nyingine ile kupitia vyuo vyetu vile vya Folk Development, lakini kuna vyuo vya VETA, elimu mbadala wamerudi 3,000 na wako kule wanaendelea wenyewe. Hapo hakuna msukumo wa polisi, hakuna mkuu wa wilaya watafuteni, tangazo tule baada ya kutoka, wenyewe wamerudi. Na nimeona wanahojiwa hojiwa kwenye ma TV Mbeya kwa mfano. Mbeya walichofanya, wale wote wamewawekea madarasa maalum, hawachanganyi na wale wengine, kwa sababu moja ya kicho kwa kilalamikiwa na wananchi kwamba hawa wameshapevuka, kwa mnaenda kuwachanganya na hawa ambao hawajafikia hayo mambo. Kwa hiyo walichofanya, wamewatengea madarasa yao. Darasa hilo ni wamama watupu wenye watoto wao, kwa lugha yao inafanana, labda uelewa wao, upeo wao na nini atakuwa yanafanana, changamoto zao zinafanana. Kwa hiyo wamerudi, wanaendelea na shule na wanashukuru. Kwa hiyo lile tatizo ulimwenguni tumefutwa, na huku mambo yanaendelea, wala hakuna kibaya kinachotokea.
Asante kwa hilo. Kuna hii sheria ya mwaka 1971 ya ndoa ya kuruhusu msichana mwenye umri wa 14 aolewe badala ya 18. Nini kinachelewesha kufanya mabadiliko haya? Kwa sababu
nadhani ni maoni ya wadau, ni maoni ya wadau. Kwa sababu najua sheria imefanyiwa kazi na kulikuwa kunachukuliwa maoni ya wadau. Hapa Dodoma wamechukua, Arusha wamechukua, Dar es Salaam wamechukua, nadhani wanasubiri kuchukua maeneo mengine alafu wayafanyie, wayaangalie kwa vizuri, waone sasa njia gani wachukue. Kwa sababu jambo hili lina Linaangaliwa zaidi na viongozi wa taasisi za dini. Kuna dini zinazosema msichana akishakubalighi tu kama anaweza kuolewa aolewe. Sasa ukilitolea kauli kavukavu, watu wanaweza wakasema hawa wanavunja misingi ya dini yetu. Lakini kuna viongozi wa kimila, kuna wote wale tupate maoni yao. Na maoni yale sasa yatatupa hatua za kuchukua. Unajua kuna hatua unaweza kuchukua na zikamfanya msichana aendelee tu na masomo bila mzazi kufikiria aolewe. Wazazi wengi wanawaozesha watoto wakiwa wadogo, wanaofeli darasa la 7. Ameshafeli la 7, haajiriki, hana mwelekeo. Kwa akitokea mtu mimi nataka kumuoa huyo, mzazi hajali anakwenda wapi, chukua. Pengine kwa ana miaka 16, ana miaka 17, mtoto anapelekwa huko. Lakini ukiwaambia watoto sasa hakuna kulipa elimu kuanzia huko nani wanasema nini, shule ya awali mpaka kidato cha 4. Mtoto akifika kidato cha 4 ana miaka mingapi? Mzazi hulipi wala huulizwi, huchangishwi darasa. Maana ukichangishwa darasa utasema kwa sababu na watoto wengi, kwa hiyo nyie wa kike kaeni, nyie wa kiume nendeni, na ndivyo ilivyokuwa. Na ndio maana ndoa zilikuwepo. Lakini sasa hivi huchangishwi darasa, elimu hulipi. La kwanza mpaka kidato cha 4. Mtoto akifika kidato cha 4 wa kike ana miaka 17, 18. Akitoka cha 4 yuko tayari kuolewa. Kwa wakati mwingine ni policies tu, kubadilisha hizo sera, kuchukua hatua katikati hapo, ukabadilisha ukarefusha maisha ya mtoto kwenda huko.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa kweli sisi tukushukuru sana kwa kutupa nafasi hii, tukaongea nayo kwa muda wote huu.
Nashukuru.
Tumechambua masuala yote haya ambayo tuna uhakika ni yenye tija sana kwa taifa letu. Masuala ambayo tumechukua nafasi kwa sababu tunaongea na wananchi na tukasema sisi tuna nafasi ya kuweza kukupata.
Nashukuru sana. Ndio.
Na tunashukuru kwamba umekubali hilo ombi letu la kutupa nafasi kubwa kweli kwa upande wetu, hatuna la kukuelezea zaidi ya kusema asante sana.
Ndio. Nashukuru sana.
Kwa niaba ya wenye mali wa Azam na uongozi mzima wa Azam tunakushukuru kwa kweli kwa
Na mimi niwashukuru Azam kwa kazi nzuri mnayofanya. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri ya kutoa habari kwa watu. Mimi sipende neno kuhabarisha. Mimi toka nimekuwa mkubwa mpaka nimefika miaka 60 sijasikia kuhabarisha. Naisikia sasa hivi. Tunasema kutoa habari kwa watu. Kwa hiyo kuwapa watu habari lakini sio kuhabarisha. Kwa hiyo tunashukuru mnafanya kazi nzuri, lakini mnafanya kazi nzuri ya kutoa burudani pia kwa watu, kutafsiri ile michezo na kufanya watu sasa watulie majumbani na kusikiliza na kuangalia. Mtu akiwa huko sasa inampita mbio nyumbani, awahi akaangalie.
Unazipenda zile tamthilia?
Mimi natizama nikipata muda. Natizama nikipata muda. Napenda zaidi za Kituruki zinavyoonyesha ile historia yao, governance yao, walivyopishana powers, walivyopishana mamlaka na utaratibu ulikuwaje. Ila nachukia zile panga, sababu mambo ya kupigana uso kwa uso, panga mkononi ya. Ila napenda ule utaratibu wa historia ile inavyokwenda. Kwa hiyo na mimi niwashukuru, kazi nzuri mnafanya, kazi nzuri mnafanya. Mmetoa udhamini kwenye hivyo vilabu vya mpira. Nimesikia wanawashukuru, kwa hiyo na mimi nawashukuru kwa niaba yao pia. Kwa mnafanya kazi nzuri, hongereni.
Asante sana.